Tutazame Mtume jinsi gani alikuwa mpole na jinsi gani alikuwa ana uwezo wa kuufikisha Uislamu katika kila nyanja na kwa kila mtu kulingana na upeo wake. Alikuja bwana mmoja Arabiyu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabala, yule bwana alipokuja akakojoa msikitini. Fazajarahu nnas, watu wakachukia, masahaba wakamfuata yule bwana watakumpiga. Mtume akamwambia hapigwi huyo, mwacheni. Falamma qadha baulahu, alipomaliza mkojo wake Mtume, faamara nabiyu sallallahu alaihi wasallam bidhanubi min mai, akaambia mchukueni ndoo iliyojaa maji, leteni hapa. Mwangalieni Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaambia chukueni ndoo ya maji iliyojaa, mwageni pale, mpaka mwagwa maji pale. Masahaba akabaki anamtazama Mtume, akamwambia hivyo ndivyo Uislamu unavyotakiwa. Muislamu anatakiwa awe rahimu, hasa kiongozi. Kiongozi lazima awe na hekima sana. Kiongozi lazima ajitambue kwamba yeye ni kiongozi na yeye ndio kioo na yeye ndiye mfuatwa, jamii nzima inamtazama yeye. Kwa hiyo lazima watu waige kutoka kwa nani? Kwa kiongozi, eh? Sasa kiongozi kama huwa na hekima, wale unaowaongoza watakuwaje? Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Sallu ala nabi. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, pindi litakapochukuliwa jambo akapewa mtu ambaye hana uwezo wa kuliongoza jambo lile, fantadhiru saa, subirieni mwisho mwema, mwisho mbaya. Fantadhiru saa, subirieni kiyama. Kwa sababu fantadhiru saa, subirieni mwisho mbaya, kwa maana kubwa mbili au tatu. Atakugaweni Waislamu, atatia faraka kati yenu Waislamu, mtakosa amani. Kila siku dini yenu mtaiona ngeni, hamna kukimbilia. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Kiongozi mzuri ni yule anayefuata njia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiishi katika mazingira haya kwa kumfuata Mtume, basi hata wale unaowaongoza utakuwa na huruma nao. Ukiishi kwa kumfuata Mtume, hata wale walioko chini yako utawahurumia. Sio tuko pamoja Islam? Mimi naomba inshallah tutatafuta muda mzuri. Nimefika leo, lakini nikasema hapa ndio kwetu, ndipo nilipokulia, na haya ninayosema najidai na lugha hii kuitamka tamka imetoka vinywani kwa kina Shekhe Zaidi. Wasingenijenga mapema hata lugha ningekuwa natamka hovyo, baki nikizungumza hata utafikiri hata Mchina na afadhali. Lakini nasema alhamdulillah, wamenipa mwongozo mzuri mpaka hapa nilipofika, na mimi najivunia, na mimi nasema Mungu awalipe. Lakini tuhadhari sana, tuhadhari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuachia vitu viwili tu, taraktu fikum amraini, nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo lan tadillu, hamtapotea, Qur'ani wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.